Tumwabudu, ni muumbaji wa viumbe vyote. Njoni nyote na tumwabudu, ni muumbaji wa viumbe vyote. Imba moyo wangu, mtukuze Bwana kwa ukuu wake, wastahili sifa. Njoni nyote na tumwabudu, ni muumbaji wa viumbe vyote. Njoni nyote na tumwabudu, ni muumbaji wa viumbe vyote.
Nayatazama maua kondeni,
Yatangaza Bwana ni mwema,
Hata ndege wamtukuza Muumbaji.
Twajiunga na malaika tukimsifu Mungu. Dunia shangilia ukuu wa Mungu wetu. Dunia shangilia ukuu wa Mungu wetu.
Nayatazama maua kondeni,
Yatangaza Bwana ni mwema,
Hata ndege wamtukuza Muumbaji.
Twajiunga na malaika tukimsifu Mungu. Dunia shangilia ukuu wa Mungu wetu. Dunia shangilia ukuu wa Mungu wetu. Imba moyo wangu, mtukuze Bwana kwa ukuu wake, wastahili sifa. Njoni nyote na tumwabudu, ni muumbaji wa viumbe vyote. Njoni nyote na tumwabudu, ni muumbaji wa viumbe vyote. Imba moyo wangu, mtukuze Bwana kwa ukuu wake, wastahili sifa. Njoni nyote na tumwabudu, ni muumbaji wa viumbe vyote. Njoni nyote na tumwabudu, ni muumbaji wa viumbe vyote. Imba moyo wangu, mtukuze Bwana kwa ukuu wake, wastahili sifa. Njoni nyote na tumwabudu, ni muumbaji wa viumbe vyote. Njoni nyote na tumwabudu, ni muumbaji wa viumbe vyote.
68
Ewe msafiri mwenzangu, twakaribia kwenda nyumbani, nyumbani kwa Baba. Si mbali kwetu nyumbani twakaribia, karibu mwendo waisha. Tupige vita mwendo tumalize, twapaona kwa mbali kwa imani, makao mazuri Bwana ameandaa, Dalili za kurudi kwake mfalme wetu zinatimia upeoni mwetu. Amani imetoweka kila mahali, ni vita na machafuko. Tupige vita mwendo tumalize, twapaona kwa mbali kwa imani, makao mazuri Bwana ameandaa. Ewe msafiri, tukaze mwendo. Ewe msafiri mwenzangu, amka sasa, wakati huu si wa usingizi. Tutangaze marejeo ya Bwana Yesu, machweo yako karibu. Tupige vita mwendo tumalize, twapaona kwa mbali kwa imani, makao mazuri Bwana ameandaa. Ewe msafiri, tukaze mwendo, tupige vita mwendo tumalize, twapaona kwa mbali kwa imani, makao mazuri Bwana ameandaa. Ewe msafiri, tukaze mwendo.
ATAPE Karatu 2022.
Love Elite Kilberg.
ATAPE Karatu 2022.
Ukweli unaokuweka huru.
Naam, huenda hizi lugha zikawa ngeni kidogo. Pengine wewe umeelewa nini hapo?
Nakumbuka tu umenifundisha nikakalili.
Naam.
Najaribu kuwaza nikifika mbinguni, natamani kukutana na yule ambaye alisababisha mnara wa Babeli ukaleta haya mambo. Maana vichwa vinauma kweli kweli.
Naam. Asante sana mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, lakini asante sana Jennifer Mrema kutokea studio za Hope Channel Tanzania. Vile vile asante sana Allen Enjewele kwa kutuanzishia matangazo haya, nasi tumepokea hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Andrew Karatu, Arusha, Tanzania. Habari za jioni, Aniva.
Ni nzuri kabisa, Mungu ni mwema. Tunaendelea kubarikiwa katika mfululizo wa mikutano hii ATAPE Karatu Net Event 22 na 2, tukiwashukuru wadhamini wakubwa kabisa waliowezesha kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, marafiki zetu Tausi ambao ni Watanzania waishio nchini Marekani pamoja na ATAPE ambacho ni chama cha wajasiriamali na wanataaluma ambao ni Waadventista wa Sabato wakiungana nguvu pamoja na wenyeji katika maeneo ya hapa Karatu ikijumuisha pia kanisa la Adventista wa Sabato Andrew. Mungu awezeshe, tunaendelea kubarikiwa.
Naam, mtazamaji, leo ni Jumanne, siku ya nne tangu tumeanza mkutano huu wa ATAPE Karatu Net Event 2022, ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi wa sita mwaka 2022, siku ya 179 ya mwaka, na zimebaki siku 186 pekee ili kumaliza mwaka huu 2022. Kwa namna ya pekee tukushukuru sana wewe ambaye unafuatilia matangazo haya kupitia Hope Channel Tanzania, lakini ambao unasikiliza kupitia Morning Star Radio na Rock FM Radio kutokea pale jijini Mbeya. Mimi naitwa Hamis Mohamed Balozi, nipo naye
Naitwa Niva Mongola, asante sana kwa kuchagua kuendelea kubarikiwa pamoja nasi katika jioni ya leo. Na hivi punde wameondoka marafiki waimbaji kwaya ya Adventista Sabato Mbulumbulu pamoja na Olerien. Waliniibia asili kidogo. Olerien ni jina la Kimasai, ni mti ambao mwanamke wa Kimasai anatumia kijiti kupekecha kwenye kibuyu, halafu kinawekwa kwenye ile kibuyu cha maziwa ili maziwa yawe na ladha nzuri.
Naam. Ah.
Ndio maana watu wana afya nzuri. Nimeshaiba siri.
Haya, mtazamaji na msikilizaji, basi hivi sasa tukaribishe mchungaji Robin Lomai kwa ajili ya ombi. Moja kwa moja tuelekea katika ibada ya nyimbo jioni ya leo katika ufunguzi wa mkutano huu. Hivi basi tukualike na kukaribisha popote pale ulipo.
Karibu.
Niwakaribishe sasa tusimame kwa ajili ya ombi la ufunguzi wa programu zetu. Baba yetu na Mungu wetu unayeketi na kutawala mahali pa juu mbinguni, tuna kila sababu ya kulisifu na kulihimidi jina lako kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema na kutuleta tena katika mkutano huu wa pekee. Jina lako lihimidiwe. Wana na binti zako tuko tayari sasa kuisikia sauti yako kupitia nyimbo mbalimbali zitakazoimbwa. Tuko tayari kusikia maneno yako yatakayoletwa na watumishi wako mbalimbali uliowaandaa katika mkutano huu wa pekee. Nasi tunawaweka mikononi mwako wahudumu wa mkutano huu, wajaze nguvu na uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Watakaponena mara moja, tukasikie zaidi ya mara moja sauti yako kupitia wao. Na katika mkutano huu leta uponyaji wa pekee katika roho zetu. Leta uponyaji wa pekee katika miili yetu. Asiwepo hata mmoja atakayekuja na kujuta kuja katika mkutano huu. Wacha baraka zako na neema yako ikambatane pamoja nasi katika mianzo ya programu hii ya siku ya leo, hata katika miisho yake, kwa jina la thamani la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Naam, tumshukuru sana mchungaji Robin Lomai kwa ombi ambalo moja kwa moja linatupeleka katika ibada ya uimbaji jioni ya leo, na Aniva aweza kutueleza ni kwaya gani ambayo inapanda jukwaani hivi sasa.
Hivi punde tutabarikiwa na waimbaji akirejea tena Olerien kwa Adventista Sabato, lakini baadaye atarejea Usa River kwa ajili ya kutubariki katika wasaa huu tunapoendelea kusonga mbele. Hamis, kazi ya Mungu inasonga mbele sana, na uhalisia ni kwamba tunayapata matangazo haya mubashara kupitia Hope Channel Tanzania, Hope Channel Kenya, Morning Star Radio pamoja na Rock FM.
Naam, ni kweli.
Habari njema. Tunaendelea kumwalika msikilizaji kuendelea kushiriki mbaraka huu wa upanuzi wa masafa ili Morning Star Radio pamoja na Rock FM iendelee kuwabariki watu wengi zaidi nchini Tanzania.
Naam, lakini kabla ya kuwakaribisha waimbaji hawa nikukumbushe wewe ambaye unafuatilia matangazo haya kutokea hapa kanisa la Andrew. Basi kama una swali lolote kuhusiana na Hope Channel Tanzania au shirika la vyombo vya habari la kanisa la Waadventista wa Sabato, basi ukitoka nje tu mkono wako wa kulia wa kanisa hili utakutana na afisa masoko wetu, muulize jambo lolote kuhusiana na shirika hili mahususi la vyombo vya habari ya kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Basi sasa tubarikiwe na kwaya hii. Karibu.
Amina.
Ni hakika Mwokozi hajakawia kutimiza ahadi yake. Siyo mbali twakaribia nyumbani, tukaze mwendo tutafika. Alisema yeye amekwenda kutuandalia makao. Alisema yeye amekwenda kutuandalia makao.
Wale wote
Walokombolewa tutaimba wimbo mtamu wa ushindi kwa furaha.
tutaimba.
Mimi nitauimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Tutapiga vinanda tukiuimba, tutapiga tarumbeta tukiimba, parampampa, tukimsifu Mungu sote tumealikwa pale. Tutapiga vinanda tukiuimba, tutapiga tarumbeta tukiimba, parampampa, tukimsifu Mungu sote tumealikwa pale. Naisubiri siku hiyo ya shangwe nitapomwona Bwana wangu. Mwana wa seremala atarejea, kila jicho litamuona. Wasafiri tuwe macho, kitambo tu Bwana yuaja. Wasafiri tuwe macho, kitambo tu Bwana yuaja.
Wale wote
walokombolewa tutaimba wimbo mtamu wa ushindi kwa furaha, na mimi nitauimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Tutapiga vinanda tukiuimba, tutapiga parampampa, tukimsifu Mungu sote tumealikwa pale. Tutapiga vinanda tukiuimba, tutapiga tarumbeta tukiimba, parampampa, tukimsifu Mungu sote tumealikwa pale.
Wale wote
walokombolewa tutaimba wimbo mtamu wa ushindi kwa furaha, na mimi nita wa Musa na Mwana-Kondoo. Tutapiga vinanda tukiuimba, tutapiga tukiimba, parampampa, tukimsifu Mungu sote tumealikwa pale. Tutapiga vinanda tukiuimba, tutapiga tarumbeta tukiimba,